Bubi. Khwakhurusia abana befwe bubi. Sonyala wacha emasika ata somanyile ofwile tawe. Ne wacha khukhola senya meno, hapana. Mimi kama kiongozi wenu nataka kuambia wewe, ukitaka kupiga kelele, simama barabarani upigie magari kelele. We will not allow you, whoever you are, wherever you come from, whatever you do, to come to a funeral and misconduct yourself in the presence of bereaved families. This we will not allow. Wale vijana hawajui nani amekufa, hawajui hizi familia. Governor, we must instill discipline in our community. Our MPs, we must instill discipline in our community. Ewe ne wicha anano emasika noyokela. Ewe somanyile oli uli weng'ene nefwe bakali. We will not allow this. And I want to speak very strongly on this. Baba Askofu, muombee watoto wetu. Kama wewe ni mwanasiasa ukitembea na vijana, hata nikiwa mimi, waambie, when we get to a funeral, keep your cool, you'll sing for me when we are done. Then they will do that for you. Tunataka kumaliza hii maombi kwa kuwaomba ndugu zetu wa Bungoma. Hii ni matanga, hatutaki kuongea maneno mengi ya maendeleo, lakini mnajua hawa wabunge wamepitisha sheria katika bunge, National Infrastructure Fund Act, ambayo sasa ina unlock pesa. Hii barabara imeanzia Rironi, inakuja lane tatu upande huu, lane tatu upande ule, mpaka Malaba. Reli imeanzia kule Naivasha, inakuja Kisumu, ikujie Bungoma upande wa Bumula mpaka Malaba. Hii reli yetu ya zamani tayari tumepitisha sheria kuirevive ili ifanye kazi vile ilikuwa inafanya zamani. Wednesday nimekuwa hapa katika hoteli ya Mama County. Ukienda huko kuna wazungu na watu ya KenGen wanafanya utafiti ya kujenga kiwanda cha stima, power plant worth $70 million. Hatujawahi kuwa na investment kama hiyo hapa Bungoma. Inawekwa pale katika Mwikhupo to stabilize our grid in Western Region. Na hiyo ikimalizika, tumewaambia watajenga the power station ya kusambaza power hapa hapa Webuye, na hiyo inaleta kazi kwa vijana na mambo mengine. Pia mnajua rais ako kwa region hii, na tulipitisha kule bungeni na gavana akaambiwa afanye kazi yake hapa chini. Tunajenga hospitali kama MTRH Eldoret pale Sichei, shilingi bilioni 8 kutoka African Development Bank. Tayari tumemaliza kila kitu. Rais anakuja safari hii, next time akija within 2 months anakuja kulay foundation stone. Ili hii shida tuliko nayo, upungufu tunao katika Webuye au katika hospitali yetu ya Bungoma au ya Kimilili, we are going to have an MTRH replica here in Bungoma. Pia, Mheshimiwa Gavana, nimeongea na rais leo asubuhi na nimemwambia lazima tuinue hii hospitali.